Watukufu wa Islamu, mifano ni mingi. Ndiyo maana kila siku katika dua zako Muislamu usisahau kumwomba Allah akupe mwisho mwema. Usisahau hicho kitu ndugu yangu, mbembeleze kama mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alimbembeleza Allah, na wewe mbembeleze Allah akupe mwisho mwema. Wallahi nakumbuka tokeo miaka ya 90 na ngapi, niko Ngozi. Tumeenda kutembea vijijini na kundi kubwa la Waislamu wa kiume na wa kike. Tumeenda kuwatembelea Waislamu wa sehemu inaitwa Nyabihanga, tunatoka msikitini mkubwa pale Ngozi mjini. Tumeteremka huko chini ndugu zangu. Na kuja kuona katika wale kina mama pana dada umoja malaya mkubwa anajulikana mjini. Fidhuli kama yeye na waza hakuna. Anajulikana kwa maasi. Amevaa jilbabu afa kaiteremsha wala hata haonekani, kageuka. Tuko naye msafara mpaka huko. Tumemaliza sherehe, wameleta takrima, watu wako wanakula. Akasimama katikati ya kina mama, sikiliza maneno wallahi. Akainua mikono akasema kama vile utani tu, Allah, nakuomba unipe mwisho mwema ya Rabbi. Allah, nakuomba unipe mwisho mwema. Akajikalia. Hapa kupita siku akaritadi. Karitadi kabisa. Akawa anaingia kanisani kabisa. Mwishoni wa umri aliumwa ndugu zangu, ugonjwa sio wa kawaida. Wa ndugu zake wa Kristo tabana wakamsogelea mpaka akapelekwa hospitali. Siku moja mmoja katika kina mama wa Kiislamu yuko anafanya ziarati yake tu nani hospitali, akamuona hali nzito kabisa, akamsogelea, yuko peke yake. Unajua manaswara sio kwamba eti ni mapenzi, wenyewe ni advantage tu, basi ni maslaha, basi wamemtupa wote, yuko hapo peke yake. Yule mama akamsogelea, akaanza kuongea naye, sauti inatoka kwa mbali kabisa. Akamwambia, lakini dadangu, kwa nini umeacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivi kweli hauwezi ukarudia katika dini ya Allah? Anatuambia huyo mama, nikaona machozi yanamteremka, amelala kwenye kitanda, machozi yanateremka. Akamwambia, dadangu, kwa kweli sijui mimi nipitwa na sheitani wa aina gani. Mimi roho yangu najihisi kama vile si Ukristo mimi siukubali. Lakini nimejikuta tu. Mama akamwambia basi nipige simu nimuite mwalimu aje kutuza shahada. Akasema ndiyo. Ikapigwa simu, mwalimu akapanda haraka pale akamtuza shahada. Baada ya kutoa shahada akaingia mkomapo hapo. Hana tena, hajua kuingia wala. Baada tu ya kutamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kaingia mkoma, hajui wa kuingia wala wa kutoka, kauli imefungwa. Na hakuamka, nafsi ikahama. Neno lake la mwisho, wallahi, anamwambia Allah, nakumbuka dua yake ameiomba, Allah nakuomba nipe mwisho mwema. Usisahau hiyo dua Muislamu. Hali ambayo tunaishi ndugu zangu, unajua tatizo kama uko katika hatari alafu hauioni hiyo hatari, hiyo ni zaidi ya hatari. Afadhali mtu huo unaikaa fasi, unajua hapa ni hatari, lakini hatari uione. Lakini kama hauioni ni hatari zaidi. Watukufu wa Islam. Sasa habari ikaja mjini, yule dada fulani kafishwa, Waislamu wasema ah, bwana ana ndugu zake huko. Yule mama akataka kusema ni Muislamu, watu wakasema tulijimuonea si wenyewe, mtu ameritadi. Lakini yule mwalimu akasimama akatoa ushahidi kwamba dada yetu nimemtoza shahada mwenyewe, na baada tu ya kutamka shahada akaingia mkoma. Unaona mapenzi ya Allah na huruma wake ndugu zangu. Mtu amevuruga dosie miaka, lakini dakika ya mwisho Allah anampa dua moja, ameomba tu. Wewe unaiombaga mara ngapi hiyo dua katika maisha yako? Au naomba hela, hiase, remorke, manyumba, nini na kadhalika, alafu utaondoka uviache na roho yako iko munharif, iko mbali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, akasema mmoja katika waimamu alikuwa anaitwa Abdul Haqi Al-Ashbili rahimahullah, anasema ya kwamba walaqad baka Sufyanu Thauri. Huyu alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wakubwa sana, al-Imam Sufyanu Thauri.
Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Wanaeleza sau jamaa alilia siku moja lailatan ila sabah, yani aliamka kusali usiku, alianza kulia usiku mzima mpaka alfajiri. Sasa wenzake pembeni wanastaajabu. Falamma asbaha, ilipofika asubuhi, qila lahu, hata majirani wanasikia sauti, watu wakaja kumpa pole, wakamuuliza wakamwambia, akullu hadha khawfan min adh-dhunubi, kwani kilio chako chote unacholia ni kuokopa madhambi au kuna nini? Unalizwa na kitu gani? Akawaambia, adhunubu ahwanu min hadhihi, kinachoniliza mimi sio madhambi. Wallahi kwangu dhambi ni kitu kidogo, kuna jambo kubwa linaloniliza. Innama abki khawfan min alkhatima, sasa mimi kinachoniliza nalia, sijui mwisho wangu utakuwaje. Watukufu Islam, ni wangapi katika watu ambao walikuwa wanajitahidi, lakini dakika za mwisho unamuona mtu amekimbia msikiti, gari na mgonga kafa. Mwisho ndugu zangu, ndio maana kila siku mtu ukiwa unayumba yumba unaweka maisha yako katika hatari, tena hatari sio ya kawaida ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa hujui mwisho utakuwa ni aje. Na kifo ndugu zangu Waislamu ni kitu ambacho Allah amestiri, Allah ametuficha watukufu Waislamu, ili kila siku tuwe tumeshajiandaa, kila siku tuwe katika stidadu kamili, kila siku tuwe tumejipanga ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kila mmoja kati yetu anayo haja ya kumtazama na kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.